Yes, bwana Afrobeat superstar ambaye ni Davido kutoka nchini Nigeria ameendelea kushika headlines nyingi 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 sana za vyombo vya habari kutokana na hii trend yake ya sasa hivi ya kutaja wasanii ambao wanachipukia, na hii hapa imeanza katika interview ambayo aliifanya siku chache zilizopita na kusema ya kwamba moja wa vijana wadogo ambao wanachipukia sasa hivi alimtaja Burna Boy, na hiyo ikaonyesha kwamba ilileta mtafaruku fulani hivi na controversial sana imeenda kutokana na kwamba Burna Boy anahesabika kama mmoja wa wasanii ambao ni wakubwa kwa sasa hivi, so kumrefer ama kumtaja kama wasanii wadogo ambao wanaendelea kukua, basi hiyo imeleta matatizo sana. Lakini pia Davido hajaishia hapa. Leo hii bwana anakuja na habari mpya ambapo leo hii bwana ameulizwa katika moja ya interview ambazo alikuwa anazifanya ataje wasanii wapya ambao wanakuja kutokea Afrika ambao watu hawajui kabisa, kutokana na kwamba ile interview ya kwanza aliyoulizwa yeye alisema kwamba yeye pamoja na Wizkid ni wasanii ambao washafanya poa sana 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 sasa hivi, lakini pia anafurahia kuwaona wasanii wapya wanaokuja. Alimtaja Rema, alimtaja Asake, lakini pia alimtaja Burna Boy, na hiyo ikaleta shida sana kutokana na kwamba watu wanasema kwamba Davido amemkosea heshima Burna Boy, na yeye pia Burna Boy aliamua kumjibu kwa staili yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tumeona katika tweets pamoja na Instagram post na stories kadhaa ambazo watu walio karibu wa Davido ambao wanajiita, most of them wanajiita DMWs, wamekuwa wakimsema sana Burna Boy wakitumia image ya paka na vitu vingine vingi sana, na hata Davido na hata Burna Boy mwenyewe pia ameonekana akiendelea kutumia emoji hiyo ya paka kuonyesha kwamba yeye pia ni new cat, lakini mambo ambayo anayafanya Burna Boy ni makubwa sana. Juzi tu hapa ametoka kujaza stadium full kabisa, ametoka kufanya show yake sold out pale, ilikuwa ni West Ham Stadium kama sikosei. Ilikuwa ni London ambapo alijaza watu kama laki 80,000 hivi, jambo ambalo limekuwa ni la ajabu sana. Of course watu wamempa congratulations nyingi sana kutokana na mileage ambayo anaendelea kwenda Burna Boy na kutokana na kwamba nguvu yake katika muziki imeendelea kuwa kubwa na of course ameendelea kufanya poa sana. So Davido leo hii bwana, katika moja ya interview ambazo amefanyiwa kipande cha States bwana, ameweka wazi na pia aliulizwa swali kama hilo ambalo pia limeenda controversial sana, ambapo aliambiwa sasa, okay sawa, umetaja, umekuwa ukizungumzia sana watu ambao tunawajua sisi, akina Wizkid, akina Burna Boy, akina Tiwa vijana wengine ambao wanafanya poa, ukiwemo mwenyewe pia wasanii kutoka Afrika ambao wanafanya poa. So Davido naye pia bwana akaulizwa kwamba je, tukiachana na hao tutajie wasanii wapi ambao wanatokea Afrika ambao sisi hatuwajui na wanakuja kufanya poa sana. So Davido ameenda tu straight na kutaja wa kwanza amemtaja Rema, of course amemtaja AyraStarr, pia amekuja amemtaja Asake, lakini pia amekuja amemtaja Ruger pamoja na kumtaja Victony. So hawa ni wasanii kwa mujibu wa Davido ndio wasanii ambao wapi ambao hawajulikani kutokea Afrika ambao wanaweza kuja kufanya poa poa sana katika soko la muziki la kimataifa na hasa kutoka nchi ya Marekani ambayo inafanya poa sana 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 katika muziki ambao sasa hivi Afrobeat imeendelea kuteka. Yes, so usiache kusubscribe, comment na kulike hapo chini ili tuendelee kwenda sawa, na pia tuandikie maoni yako. Je, unaionaje hii imekaa sawa ama Watanzania kama tumetenga kwenye hizi list kutokana na kwamba sasa hivi hatufanyi poa sana kwenye muziki kunako level za kimataifa kama unavyoona sasa hivi zimetoka tuzo za BET, hatujatokea. So kuna vitu fulani hivi ambavyo ni sawa vingi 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 sana kuhusiana na muziki wetu. Drop comment yako hapo na utuambie wewe unajihisi nini katika hii list ambayo ameitoa Davido kwamba wasanii wanaofanya poa kwa sasa hivi Afrika ni wale tu ambao wanatoka Nigeria, kwa sababu hata Libianca hapa ambaye anatokea yeye Senegal if I'm not mistaken, yeye pia hajatajwa kwenye hii list, jambo ambalo linafanya tuendelee kuwa na wasiwasi na hii list ambayo ameitoa Davido. So wewe pia tuambie hapa, na of course endelea kutembelea hapa hapa East African Buzz kwa sababu sisi tuko na story nyingi sana kuhusiana na swala zima la muziki na burudani kwa ujumla. So subscribe hapo na like, tuendelee kwa pamoja, usipite. Karibu sana, endelea kuenjoy.